Jina lako la ajabu Bwana, jina lako. Unaweza kuongeza sauti yako ukimwambia Jehova how wonderful his name is. Ajabu Bwana.
Ibrahimu, Mungu anamuita anamwambia njoo twende, kuna mahali nataka nikupeleke Ibrahim. Lakini Biblia inasema alipoondoka akaongozana na Lutu. Mungu amemwambia Ibrahim, toka wewe kama wewe, kuliko atoke yeye kama yeye, anaongozana na watu wengine. Halo? Alipoongozana na watu wengine, ikafika mahali wametembea, wameenda huku na huku, kukatokea tatizo kati ya wale wachunga kondoo wa Ibrahim na wale wachunga kondoo wa Lutu, kwa sababu wote walikuwa na mifugo yao. Na tatizo lilipotokea ni pale ndipo waliachana. Ibrahimu akasema, haina haja tupigane mimi na wewe, haina haja tupigane mimi. Na alipotoka ni pale ndipo sasa Mungu akasema na Ibrahim. Alipoachana na Lutu ndo Mungu akasema na nani? Kuna mambo mengine hautamuona Mungu kama kuna watu unashikamana nao. Kuna vitu havitatokea kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa nyama, kwa sababu kuna watu umeshikana. Mungu anatumia matukio makubwa makubwa kutenganisha na mtu, lakini kwa sababu umekuwa mbogo hutaki kusikia. Yamkini Mungu alikuwa amechukiza na hao watu wawili kufatana fatana. Alichokifanya Mungu, vita vikainuka kati yao. Kuna muda na wewe Mungu anaweza akaona kabisa ni kweli umepata kamchumba, lakini yako kamchumba sio sahihi kwako. Kale kamchumba kanakupiga matukio kuliko za Farao alizopata. Yaani unapata matukio mpaka unachanganikiwa. Ukirudi huku ni vibao, ukirudia huku ni vibao, ukigeuka huku ni vibao. Lakini kwa sababu ya ujinga unashindwa kuelewa, unashindwa kujitambua. Matukio yakaanza kutokea kati ya Ibrahimu na nani? Na Lutu. Ibrahimu alikuwa na macho akasema, hey, kwanza Mungu aliniambia nije mwenyewe. Halo? Biblia inasema mwanamke ataacha wazazi wake ataambatana na nani? Na mwanamume ataacha wazazi wake ataambatana na nani? Sasa kuliko upate mfupa wa mfupa wako unapata mfupa wa samaki. Ndio maana una matatizo kwenye ndoa, matatizo kama yote, kwa sababu hujakutana na mfupa wa mfupa, umekutana na mfupa wa samaki. Kisha kukaba, unaanza kuja hapa. Mlipoanza kutongozana mkumshirikisha Mungu, yakiharibika ndio mnakuja mchungaji tuombee, Mungu anasema nini? Mlipoanza kupendana mkumtafuta Mungu, leo mnataka kumtafuta Mungu wa kitu gani? Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Sema amen tu. Mbona kama hutaki nipate, sema amen tu. Sikia nikwambie vizuri, yale mambo yakatokea, huyu bwana akaona mapigo, akaona matukio, na alipoona mambo yanaendelea akasema ni bora tuachane. Inawezekana wanaonekana ni wema, lakini nakuja kukuambia achana na wote waliokuzunguka, mtafute Bwana kwa jina la Yesu. 2026, achana na watu, tafuta mtu kwa jina la Yesu. Biblia inasema Meshach, Shadrach na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, hawakusema kuna watu watatusaidia. Walisema hata mkitutupa Mungu atatuma malaika wake kwenye moto. Na huyu mtu aliyekuwa amekaa kwenye kisima cha Bethsaida miaka 38, Yesu alipomuuliza, je, wataka kuwa mzima? Biblia inasema akasema sina mtu wa kunitia wapi. Na vitu ambavyo Mungu anashindwa kufanya kabisa kwenye maisha yako kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Umeambatana na virafiki vya ovyo.
Yaani rafiki ambao ukipata tatizo la 30,000 ukamkimbilia atakwambia labda mwezi wa tatu tarehe 20, labda mwezi wa tatu tarehe 20. Yaani una marafiki wa hovyo kabisa, una marafiki ambao hawana thamani kabisa. Mungu akutendee mema. Una marafiki ambao hawana thamani kabisa kwenye maisha yako. Leo nimekuja kukuambia, achana na wote wanaokuchelewesha, fatana na Mungu wa Israeli. Mungu wa Mathayo yuko tayari kukusaidia, lakini mpaka pale utakapoachana na wote wanaokupotezea muda kumuona Bwana, mpaka pale utakapoachana na wote ambao wanakupotezea muda. Unawezaje kukaa na marafiki ambao ukipata wanakuambia twende, kuna baa imefunguliwa? Unawezaje kukaa na marafiki kama hao? Unawezaje kukaa na marafiki ambao umejichanga ukimwambia nimefungua kibubu, kuliko akushauri ufungue biashara ya kuku, anakushauri anakuambia kuna mama ntilie anapika msosi pale chini, nenda tukale. Mwambie jirani yako achana na marafiki wasiokusaidia.